Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV. Huu ndo mto ambao inasemekana kwamba mto huu una tabia ya kuweza kutoa samaki ambao tayari wameisha kangwa. Hii ni stori ambayo imeelezwa na wanakijiji wanaoishi katika haya maeneo, na kama unavyoona, na hili ndio daraja ambalo wanakijiji wamelitengeneza kwa ajili ya kuweza kupita hapa na kuweza kuvuka upande wa pili wa huu. Huu ni kama mto ama naweza nikasema ni kama mfereji ama mto, kwa sababu huko unakoelekea mbele ni kama umetanuka. Kwa wao wanasema kwamba ni mto. Historia kubwa hasa kitu ambacho kilikuwa kikiendelea katika huu mto, mzee mmoja ameeleza kwamba huu mto kipindi hicho cha zamani sana, kipindi hicho cha mababu zao ndio mto ambao walikuwa wakiutumia kufanya matambiko ya mambo ni mengi sana katika hii dunia. Tunajitahidi sana kuweza kuwafikishia kila kitu ambacho kinapatikana katika huu mto, na kama tunavyoona hapa, huku ni chini sasa ambako maji haya ndo yanapita na kuelekea huko ambako yanakwenda huko mbele. Sasa kama unavyoweza kutazama kwa umakini zaidi, na pia ukitazama hapa utaweza kugundua kitu. Ni mto ambao unaona kama una kina kirefu kwa hapa, lakini huko mbele unakokwenda una kina kirefu sana, na hapo baadaye tutakwenda mpaka unakoweza kuishia ili tuone upana wake umeishia sehemu gani. Ngoja tuweze kufuatilia kwa umakini zaidi na uweze kutazama, na pia nikukumbushe tu kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia vile vile usiweze kusahau kutani on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa. Na haya maeneo sasa ndio maeneo ambayo wanakijiji walikuwa wakiweza kuoposha, na hapa sasa ndipo inasemekana walimtoa samaki mmoja mkubwa sana, na inasemekana samaki huyo ambaye alitolewa alikuwa tayari amekwisha weza kukaangwa, ama naweza nikasema labda pengine ameishaweza kupikwa. Ya huu kama unavyoona kwa umakini zaidi sasa katika makazi ya chonchi sana ya samaki huko pembezoni ambako unakutazama sasa ndipo ambako yani samaki aliyekuwa ametoka katika haya maji hakuna mwanakijiji ambaye alikuwa akiweza kuamini, na vijana wengi sana ambao walikuwa wakioposha wameongea mambo mengi sana kuhusiana na huu mto. Mambo ni mengi na maajabu ni mengi ambayo yanaweza kupatikana katika kwa mimi naweza nikasema labda ni mfereji kwa sababu kwa hapa ulipo hauna ukubwa wa kusema kwamba kuita mto, lakini huko mbele inasemekana kwamba umetanuka kwa kiasi kikubwa sana. Ngoja tuweze kufuatilia kwa huku mbele pia. Vile vile ningeweza kuhitaji comment zako hapa kama kuna sehemu ambayo inafanana ama historia ya huu mto na historia ya mito mingine ambayo inapatikana katika sehemu zingine kama zinafanana. Huu ni mto ambao kiukweli mambo mengi sana wanakijiji wameweza kuongelea. Nafikiri sasa tutakwenda kuwahoji na kijiji sasa tuweze kuwasikiliza sote kwa pamoja na kuwatazama kile ambacho wanakiongea. Mimi binafsi niliweza kuwahoji nikiwa nje ya kamera, sikuweza kuwachukua kwa sababu wengi walikuwa hawahitaji kuchukuliwa. Na hapa sasa kama unavyoona sasa uhalisia wa huu mto, kama unavyoona tulipotoka kule ulikuwa ni mdogo sana, lakini huku sasa kidogo umeweza kutanuka kwa kiasi kikubwa sana ha? Kama jinsi unavyoona hapa. Naona pale sasa kuna sehemu kama naona kuna maji kama yanacheza hivi. Sijajua, labda tuweze kufuatilia kwa makini zaidi ili tupate kuelewa kitu ambacho kinaendelea katika huu mto hapa. Kwa nini maji yanaweza kucheza? Pale ni kama vile kuna mgandamizo ama naweza kusema ni kama vile kuna nyongo hapo ambapo kama hapo unapoweza kupaona hapo sasa maji kama vile yanazunguka sehemu moja hapo. Nafikiri unapaona hapo, maana nimezoom ya kutosha na tumai kabisa unatazama kwa umakini na kuweza kufahamu.
Naogopa kusogelea sana katika huu mto kulingana na historia yake ambayo imeweza kuelezwa na wanakijiji ambao wanaishi katika haya maeneo. Ngoja tuendelee kufuatilia huku mbele, na pia nitakupa asili ya huu mto, namna jinsi ulivyoweza kutokea kulingana na historia ambayo imeweza kuonyeshwa ama imeweza kuelezwa na wanakijiji wa katika eneo hili wa muda mrefu, ama naweza kusema wale wazee wa muda mrefu ambao wanafahamu mambo mengi sana kwa kupitia huu mto. Mambo ni mengi sana. Kikubwa ni kuombe tu kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau kuturn on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa, japo bado tupo pamoja kuweza kufuatilia huu mto. Hapa sasa naona kama umezingirwa na pori kubwa sana, ama naweza nikasema umezingirwa na miti mingi kiasi kwamba sasa nashindwa sasa, naona nitafuta upenyo hapa ili uweze kuona kiufasaha zaidi. Kama unavyoona hapa sasa, hapa naona kama kuna nafasi. Ni mto ambao bado haujaeleweka kwa sababu kuna sehemu umekonda, kuna sehemu pia umenenepa ama umekuwa mpana sana. Mambo ni mengi sana, lakini najitahidi tuweze kupata picha nzuri kabisa ili uweze kutazama kwa umakini zaidi. Naona hapa sasa maji ambako kuna maji hapa yanapita kwa kasi sana, kasehemu kadogo ambako amekonda sasa hapa napata kuona vitu vingi sana katika hili eneo. Mambo ni mengi sana. Inasemekana kuna mito mingi sana ambayo ina maajabu yake. Bwana. Na katika maajabu ya huu mto sasa ndio kama nilivyokueleza kwamba hapa kuna vijana wengi sana wamekuwa wakivua samaki ama naweza kusema wakivua kwa kutumia ndoano. Samaki wengi ambao walikuwa wakivuliwa hapa ni samaki ambao tayari wameshapikwa ama wameshakaangwa. Sasa tuweze kufuatilia kimakini zaidi. Laiti kama ningekuwa na ndoano ama ningekuwa na cha kuvulia hapa, ningeweza kujaribu sasa ili na mimi pia nijihakikishie. Maana sasa japo wazee wameeleza kwamba vijana wengi na baadhi ya vijana pia ambao wameweza kuoposha ama au wameweza kuvua samaki ambao tayari wameshakangwa ama tayari wameshapikwa. Wameeleza mambo mengi sana, na wengine pia wameacha shughuli za kuweza kuvua katika huu mto ambao kwa sisi hapa, kwa hapa tulipo tunaona kama ni mdogo, lakini huku mbeleni huku umeweza kutanuka sana. Na samaki ambao wanapatikana humu, maajabu ni kwamba samaki ambao wanatakiwa wapatikane humu ni tofauti na samaki ambao wao walikuwa wakiwavua ama samaki ambao walikuwa wakiweza kuwaposha ama kuwatoa katika maji na kuwaleta nchi kavu. Ni mto ambao unaogopeka sana, na kama unavyoona sasa mazingira yaliyozungukwa na huu mto ama katika hiki kijiji. Nikiangalia hapa naona kama kuna njia, nafikiri ulizidi kunifuatilia zaidi. Naona kama kuna kanjia hapa, nafikiri unakaona kanjia haka ni kadogo, lakini haka kanjia ndiko ambako wanakijiji wanapitia, wanakatumia sasa kupita, ili sasa shughuli ambazo zinapatikana katika huu mto ziweze kwenda sawa. Mazingira ndio kama unavyoona haya, mto umezungukwa na pori fulani hivi ambalo liko pembezoni. Sioni nyumba yote hapa maeneo haya. Kidogo wanakijiji wamejitenga kidogo kwa makazi, wamejitenga kidogo mbali na huu mto, kwa sababu nafikiri kwa sababu ya maajabu sasa ambayo yamekuwa yakipatikana katika huu mto. Mambo ni mengi sana katika hii dunia ya historia zipo nyingi sana. Mazingira ndio kama unavyoona sasa hivi. Mazingira yako sawa kabisa. Tukiweza kuzumu hapa, maana naona sasa miwese ndio imeweza kusambaa sasa sana pembezoni mwa huu mto na pembezoni kabisa kwa mbali naona ni sehemu ambayo miwese imepata kuota kwa wingi sana na miwese imeweza kukubali sana. Hii ni michikichi, lakini huku wanaita miwese, lakini hii kitaalamu zaidi wanaita inaitwa michikichi. Nafikiri mafuta yake pia unayafahamu, unayafahamu vilivyo.
Na hii michikichi ndiyo ambayo inaweza kutengeneza mafuta ya korie. Ukisikia korie, basi sababu kubwa ambayo inatokana na, yani sababu kubwa ambayo inachangia uwepo wa mafuta ya korie ni hii michikichi. Sasa hii ni michikichi ambayo inazaa matunda fulani yanakuwa kama mekundu hivi, ama naweza nikasema njano, then baadaye yanaozeshwa, ni kama vile yanawekwa sasa sehemu ili sasa yakae kwa muda mrefu. Hii ni njia sasa ambayo wanaitumia wanakijiji sasa hii naona hapa na pia naona pana nguzo ya umeme. Ni kijiji kidogo ambacho kina maendeleo, lakini huu mto kidogo umeweza kuwaogopesha sana wanakijiji wengi kuweza kuendelea na shughuli za uvuvi katika huu mto, na wengi ambao walikuwa wakitega ile wanaita migono, nafikiri mnaifahamu, inakuwa kama imezungushwa mianzi, ina sehemu ya kuingia lakini sehemu ya kutokea inakuwa haipo. Na samaki akishaingia mule kutoka anakuwa hawezi, lakini kuingia inakuwa ni rahisi, lakini kutoka inakuwa ni ngumu sana. Ya, kikubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia vile vile usiweze kusahau ku turn on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa. Na kwa sasa nafikiri tuishie hapa, lakini naona kidogo pana kwa umbali kuweza kufika mpaka huko sasa ambako huu mto ndio umetanuka zaidi. Huko nasikia sasa huko ndo balaa limekuwa zito sana. Basi kubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia vile vile usiweze kusahau ku turn on notification ili mambo yapate kwenda kuwa poa kabisa.